الغراب يضمني وهو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu yangu, karibu tena katika chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ni kuombe usiache kusubscribe, zidi kusubscribe channel, kulike, kucomment, lakini na kuteremsha ujumbe chini ya hii video insha Allah. Part 2 katika namna ya kufunga insha Allah. Ndugu yangu, somo hili kubwa sana, somo hili adhimu sana, somo hili nzuri sana, jinsi ya kufunga shamba. Wapo watu wa mashamba yao, wana viwanja vyao, wana maeneo yao, pengine katika mashamba yao kuna mazao, miwa, mihogo, migomba, mahindi, miembe na kadhalika na kadha wa kadha wa kadha. Sasa kuna mwingine anaonewa sana, wezi humo sasa ndio chaka zao. Allahu akbar. Mimi kinachonuma roho, yani napigiwa simu na wazee maskini. Wazee wanapiga simu juu ya kutaka na kuomba msaada juu ya hili jambo, lakini wapo wachawi pia. Sasa hiki ni chuma na kitoa ndugu yangu, na usithubutu. Na hata mimi pengine ukiniita nije nikufanyie hii kitu hapa, nakupa chukua somo na liandike, na liandike kabisa katika daftari. Andaa daftari, kalamu, kopi. Maana yake ukimuita mtu aje akufanyie hii, ndugu yangu, hata kama ni mimi, yani bila milioni 2 siwezi kukufanyia hii kitu. Hii ni ya hatari sana. Yaani tunasema kwamba ni mfano wa mtego wa panya. Ukitaka kuwatega panya wengi, wala usipate shida. Tafuta tu mtego ule, weka mle ndani, mna vitu vya kuvutia na nini vya kunuka, wakija wanaingia tu kutoka kwao shughuli. Sasa chukua hii, itakusaidia ndugu yangu. Yaani hapa mchawi haingii, hapa haingii mwizi, hapa si haingii kolombwezo gani, hawezi kupenya kwa idhini yake Mannan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani akiingia hatoki. Sasa hii ni shamba, unaweza ukafanya pia nyumbani. Mimi nikukumbushe kitu kimoja, kwa sababu kitu hiki huwa watu wengi sana kinawatokea. Hii video utakapoisikiliza na video zote kopi kabisa. Manake mwingine sasa hivi anasikiliza video haichukulii manani, baada ya siku mitatu anapata tatizo, anakumbuka kwamba kuna video moja ya Sheikh Jureej, Ustaz Jureej anitafuta hiyo, anakupigia simu. Sasa hii inakuwa mtihani kidogo, ila kwa kuwa wote ni wangu, inshallah nitawapokea na tuko pamoja, na inshallah tutafika tu. Sasa utafanyaje? Tafuta mzizi wa mbono kaburi, mzizi wa mbono kaburi. Kisha upata mzizi, ukate vipande 20, vipande vipande vile 20. Kisha utachukua yai la kuku, baidhatu dajaja, kisha utaziandika sura hii ifuatayo:
Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Utaandika hii sura kama ambavyo mnavyoona, afu mwishowe ukule unaandika wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii unaandika katika hilo yai kwa kutumia zafaran. Tunarudi katika vijiti. Vijiti vyako umevikata vipande vipande 20. Sasa vipande vipande 20 vigawe vinne vinne. Maana yake hapo utapata mafungu wenyewe unajua. Utapata mafungu 5. Kisha baada ya hapo utazika katika sehemu 4 za kona ya shamba lako, sehemu 4 za kona kiwanja chako, sehemu 4 za kona ya nyumba yako. Na vile vinne ambavyo vile fungu la 5 utalifunga pamoja na lile yai uliloandika sura ya idha jaa nasrullahi wal fath. Usione na usizarau hili somo ukaona ni kitu cha kipuuzi. Allahu akbar. Ndugu yangu, mtu kakuita ukamfungie shamba lake au nyumba yake, usitaji hela ya kitoto. Kwa utafunga pamoja na ile yai, kisha utachimba katikati, kisha utafunga na uzi mweusi. Wakati unafunga hivyo vitu uvifunge, yani hivyo vitu wakati vijiti vile, kamba utakayofunga utakiwa ufunge na kamba nyeusi. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hilo mbili. Lakini tatu, unataka ufunge fungo la nyoka, yani ufunge nyoka. Nyoka hawezi kuingia mahala.
Ima nyoka wa kawaida au nyoka wa kichawi. Utafanyaje? Fanya haya yafuatayo. Utafute kichwa cha nyoka, yani nyoka yule aliyefariki, aliyekufa, utachukua kichwa chake, kisha utakilisha kile kichwa kokwa nne za sufi. Kisha tafuta ukuti wa mnazi, lakini ukuti huu wa mnazi utakiwa uwe mchanga kabisa, ule uliokuwa mchanga. Kisha huo ukuti utauzongeshea kile kichwa cha nini, cha ule nyoka ambaye umemlisha kokwa nne zile za sufi. Kisha sehemu hiyo utakuwa umechimba shimo, basi utakuwa ni mwenye kukitumbukiza kile kichwa ambacho umekizongeshea ukuti wa mnazi uliokuwa mchanga. Kisha utakuwa ni mwenye kukiingiza katika ile shimo. Wakati huo, kabla ya kufanya hivyo, baada ya kuzongeshea, unachukua ubani mashtaka, unakifukizia huku unanuizia kwa ajili ya fungo, kufunga nyoka asiweze kuingia mahala hapo. Kisha baada ya hapo utanuizia wakati unazika, unakizika pale sehemu, basi huku unatia nia na unanuizia. Ni hatari sana ndugu yangu. Sehemu hiyo nyoka hawezi kupenya na wala hawezi kuingia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sababu kuna miji mingine subhanallah, wana tabia ya kutumiana nyoka. Anaweza ukawa mtu unaishi na nyoka ndani ya nyumba hata hujui. Kumbe yule nyoka ametumwa, anachukua tu habari za mambo yanayojiri pale na nini anapeleka. Yani watu wamekuwa wapuzi wapuzi, yani hivyo. Wallahi Allah atustiri sana. Allah atustiri sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia unapomuona nyoka muue. Ndiyo nyoka. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio hivyo. Nafikiri kama utakuja basi utanitafuta katika WhatsApp kwa 0765323307. Tutasaidiana na tutaelekezana na tutajuzana. Amani ya Allah iwe kwenu. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu sana na amani ya Allah izidi kuwa na nyie.